Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nina imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nimekujia na title isemayo neno la Mungu sio hadisi, neno la Mungu ni halisi. Neno la Mungu sio kitu ambacho tunakizungumza kwamba ni chemsha bongo tu, yani ni kitu kama tunaongea tu chemsha bongo, yani historia kama historia zingine. Neno la Mungu ni halisi na ni maneno ambayo yalitendeka kwenye maisha ya watu ambao mpaka yaliamua kuandikwa kwenye Biblia. Yani yalitendeka, vilitokea kwenye maisha ya watu tajwa. Sasa lengo la somo hili, naomba ujue popote pale utakaposikia neno la Mungu linatajwa ama neno la Mungu linasomwa, linasomwa kwa sababu linakutaka wewe msikiaji uwe hivyo neno lilivyosema. Neno la Mungu sio tu historia ya kukaa tunahubiriana kila Jumapili kanisani, ila watu wanakwama, wapo kwenye hali zile zile. Amna. Neno la Mungu kilikuwa ni kitu ambacho baada ya kukisikiliza, yule aliyekisikiliza na yule anayekifundisha aanze kugeuka na kufanana kile ambacho kinachozungumzwa. Nataka nisome historia tu ya mtu mmoja hapa, Joshua, na baadaye nitaendelea na maongezi haya. Kitabu cha Joshua sura yake ni ya 10, mstari wa 12 mpaka 13. Biblia inasema hivi: ndipo Joshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya macho ya Israeli. Wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni, na mwezi simama katika bonde la Aiyaloni. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao. Tumesoma historia ya Joshua. Ni moja kati ya historia maarufu sana kwenye Biblia, ya kwamba huyu ndugu alisimamisha jua. Yaani hii sio katika ulimwengu wa roho. Moja kati ya kitu ambacho kimeharibu huduma zetu, moja kati ya kitu ambacho kimeharibu maana halisi ya Biblia ni wajanja ambao wanajiita wao wanajua kutoa maana ya maneno. Hicho ndicho kimeharibu maana halisi ya Biblia, kwa sababu Biblia yenyewe hii imeandikwa ikiwa na maana kamili. Biblia hii imeandikwa ikiwa na maana kamili. Kilichoandikwa ndicho kilichotendeka. Ndiposa kuna vitabu vinne kama vitano. Kuna kitabu cha Danieli, na Danieli yenyewe sio yote. Danieli inaanzia kwa 8 ndio utakuta kama kuna anzapo kuwa kama na vitu vya unabii. Lakini pia kuna kitabu cha Ufunuo, kuna vitabu vya manabii. Ila vingine vitabu vyote unavyovijua wewe sio vitu vya kuhitaji mpaka vitafsiriwe, hapa alimaanisha hivi, hapa alimaanisha hivi. Yale ni maelekezo ambayo sisi tunatakiwa tuyashike na tuenende kwa hayo. Biblia ni maelekezo. Kwa hivyo basi, nimesema Biblia ni halisi wala sio hadisi. Leo tunaposomewa Biblia, hata inaposomwa historia ya Musa kuvuka bahari ya Shamu, kuna wahubiri wanasema, utavuka bahari, biashara yako itavuka. Amna, mtu wa Mungu, unaposikia Musa alivuka bahari, wewe jua tu alivuka bahari ya ukweli. Sasa sisi leo mambo ambayo baba zetu waliyatenda kiukweli, yakatokea kiukweli, yakawa halisi, sisi leo hayo tunayageuza na kuyaweka katika ulimwengu ambao tunauita wa kiroho. Amna, mtu wa Mungu, watu walifanya hivi vitu wazi kabisa, vilitendeka kabisa.
Leo kinachoharibu huduma zetu na kinachoharibu uasilia wa Mungu asitokei sana kwenye maisha yetu ni tunajifanya wa kiroho sana kuliko Biblia yenyewe. Ukiroho sio huo unaoita wewe na kunenapo kwa lugha huko. Ukiroho ni wewe unafanikisha nini, ili watu wakiangalia vile ambavyo unafanya vitu kwa akili ya juu washangae. Huo ndio ukiroho. Ukiroho ni kufanya vitu vyenye kushangaza watu, wala sio rieba shakarienda saka. Sasa niongee nini mahali hapa? Niongee kwamba Biblia ilikusudiwa hivi, unayesoma hii ikubadilishe, hii ikubadilishe. Ila leo Biblia inasomwa pande zote, lakini shida watu hawabadiliki. Mimi niseme hivi, fika mahala usome Biblia kwa nia ya kubadilika. Usisome Biblia kwa picha ya dhehebu yenu, kwa picha ya dini yenu. Hamna. Mwisho wa siku dini haina mbingu. Mwisho wa siku mchungaji wako hana mbingu. Ninachotaka nikwambie ni kwamba hii Biblia ilikusudia kubadilishe, na kama kuna jamaa anakusomea kwa sababu tu akufariji ili akukamue pesa, ama kwa sababu uzidi kukaa kwenye kanisa lake, bado anakupoteza sana. Bado anakupoteza sana. Biblia inasema kwa hivi, kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu mabaya yao na kuwaonya watu makosa yao. Hiyo ndio Biblia. Mungu wa mbinguni atusaidie. Tusisome Biblia kwa sababu ya tafsiri ambazo zimeletwa na wajanja wa theolojia. Unajua, moja kati ya tatizo kubwa walionao walimu wa theolojia ni watu ambao wanaongea sana, wanaongea sana. Wana maufunuo mengi na wana maana ya vitu vingi sana ndani yao, lakini wanaishi maisha ya hovyo sana. Na ngoja nikwambie, neno la Mungu wewe unaweza ukalisoma ili ni kweli, lakini ukilisoma alafu unalitoa kinyume na wewe ulivyo, unalifanya neno la Mungu kuwa la uongo. Kwa hiyo unapotaka kwenda kulisoma andiko fulani, hakikisha wewe umelimatch hilo andiko, umekuwa sawa na hilo andiko. Kwa nini tunahubiri lakini mpaka sasa hakuna kinachoendelea? Ni kwa sababu wenyewe tunaohubiri bado ni wahovyo sana. Ndio maana tufike mahali tujue kama Biblia unasikia nasema mitume kila siku walikusanyika, sio katika ulimwengu wa roho, walikusanyika. Sasa sisi leo kila kitu tunakirorize, tunakiweka kwenye ulimwengu wa roho. Hii inamaanisha hivi, hii inamaanisha hivi. Ajua kusimama inamaanisha hivi. Mwezi kusimama inamaanisha hivi, kuvuka bahari inamaanisha hivi. Hamna mtu wa Mungu. Yesu alipopita juu ya maji hakusema inamaanisha hivi, alimaanisha alipita juu ya maji tu. Yesu asifiwe. Na alipoongea fumbo kwa mfano wa mpanzi, aliwaita mahali, akatoa maana. Kwa hiyo vyovyote ambavyo hakutoa maana alimaanisha hivyo hivyo vilivyokuwa. Sasa sisi leo tunakuwa wazee wa hii ilimaanisha hivi, ilimaanisha hivi, ilimaanisha hivi. Hamna mtu wa Mungu, sio hivyo. Sio hivyo. Mimi niombe kwamba maneno ya Mungu haya, Mungu atusaidie tujue kwamba ni halisi, yalitakiwa yaanze kutokea kwenye mili na maisha yetu, kwenye mili na maisha yetu hii. Niseme neema ya Mungu iwe nawe popote pale unaposikia sauti hii.
Hemani, hemani, hemani. Ukitaka moyo utulie, uwemo sana, uwemo sana katika maombi kila siku, uwemo hemani, uwemo hemani katika ibada inayohamasisha kutenda mema na kufanya bidii juu ya kazi njema, uwemo hemani kila siku, kila wakati, tokea hemani unapokwenda kazini, unapokwenda shambani, tokea hemani. Kama sio kutokea hemani,